Lingine ambalo ni naona kwamba niliseme ni pongezi za dhati kwa Mheshimiwa mbunge wa Same Mashariki. Kwa nini nikasema pongezi za dhati kwa mbunge wa Same Mashariki? Kuna mambo ambayo sisi tumekuwa tukiyasema hapa ya kimkakati, ametufanyia wepesi kwenye kuyatekeleza. Kama mtakumbuka, mara kadhaa hapa nimekuwa nikiainisha ukanda wa bondeni kwenye ardhi ya uwevu, ukanda wa milimani, ukanda wa bondeni lakini kwenye ardhi kame. Tuna mipango yetu ya kimkakati ya kuongeza kipato kwa wananchi wetu. Katika mambo ambayo kwa juhudi zake ametusaidia kwa nguvu kubwa kupush mpaka tukaona matokeo. Kwanza, mwaka jana eneo lile la mlimani kule tarafa ya Mamba Vunta kule alipelekea tukapata project ya kujenga mifereji ya umwagiliaji kwa ajili ya kurahisisha kilimo cha parachichi, cha tangawizi, ambao sasa hata waparachichi watapata umwagiliaji huo huo kwa sababu mashamba ni hayo hayo. Project ya bilioni 1.7 ambayo mpaka sasa hivi tumeshapokea 0.9 bilioni na mradi ule umeshatekelezwa kwa asilimia zaidi ya 80. Lakini tulikuwa tunazungumzia huu ukanda unaolimwa mpunga, ukanda wa bondeni kuanzia tarafa ya nadhani yote hiyo ni tarafa moja ya Ndungu. Hivi tunavyozungumza umeshasainiwa mkataba wa kuijenga ile skimu wenye thamani ya bilioni 7. Bilioni 7. Ile skimu itakapoboreshwa namna hiyo, nilichokuwa ninakiongea kwamba tutakuwa na nafasi ya wakulima wetu kulima mpunga mara mbili kwa mwaka. Ndoto ile, mawazo yetu yale, Mheshimiwa ametusaidia kuyafanya yakawa mepesi. Lakini jambo la tatu ambalo nitalitaja kwenye mambo hayo ambayo yanaambatana na pongezi hiyo ni jambo ambalo liko wazi kwamba asilimia 40 ya ardhi ya mkoa wa Kilimanjaro imekaliwa na wilaya ya Same. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani hata siku moja ikiwezekana halmashauri ya Same ikagawanywa ikawa ni halmashauri mbili au ikawa ni wilaya mbili. Kwa hiyo kwa sisi kupata hospitali yenye thamani ya bilioni 3, bilioni 1.3 ambayo ina hadhi ya hospitali ya wilaya ambayo itajengwa upande ule wa mashariki ambao tulikuwa tunakutana hapa, ikae Bendera, ikae Ndungu, ikawa kwangu mimi ikae popote tu, lakini ambapo patakuwa ni parahisi kufikiwa na rufaa zote kutoka kwenye vituo vya afya na zahanati. Lakini ni jambo la kupigiwa mfano, ni jambo la kupongezwa kwamba tunapeleka huduma za kibingwa karibu zaidi na wananchi wetu. Nadhani hata ile barabara yetu tulikuwa tunaizungumza ya kutoka Same kuzunguka kwenda mashariki kwenda mpaka Bendera, kwa taarifa nilizoambiwa, nimeambiwa kwamba wakandarasi wanaanza anza kule kabla ya kuja huku. Kwa hiyo yote haya ni mambo ambayo tunaona kwamba mwenzetu huyu anatendea haki jimbo lake na amefanya mambo ambayo kwa kuyaona mimi nikasema kwamba niyatambue, tumpongeze na tuone kwamba hili jambo ni la kupigiwa mfano na wengine waige.